Hii ni ripoti maalum kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Unaweza kujiuliza ni taarifa gani imetuleta huku siku ya jana. Taarifa ni kurekebisha muonekano wa mwili, upasuaji wa kurekebisha muonekano wa mwili, na tumefika hapa kuzungumza na daktari mkuu wa upasuaji urekebishaji huu kuanzia kwenye makalio, matiti na sehemu zingine zozote ambazo unaona huku hauko sawa, kuna mafuta mengi. Yote yamezungumza kinagaubaga, na ungana nami Yasini Ngitu kupitia YouTube, lakini pia Instagram na mitandao yetu yote ya kijamii.
Naitwa Dr. Mfuko, ni mkurugenzi msaidizi huduma za upasuaji hapa Mloganzila. Ni kubadilisha muonekano, ni kurekebisha, ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho kinafanyika huko duniani na ni kitu cha kawaida.
Muonekano, shepu au wenyewe wanasema shape.
Mimi nitakupa mfano mdogo. Unaonaga watu wamevaa waya kwenye meno, mtu labda meno yake yamekuwa kama ngiri, ukiyawekea waya kurudi ya shape ya kawaida ni kosa. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo sehemu ya mwili inaweza ikawa kidogo ilikuwa ina unahisi ikiwa katika shape hii inaweza ikaleta muonekano mzuri kidogo, basi ni kitu cha kawaida, kama vile unavyoweka waya kwenye meno ili yarudi yakae vizuri, basi ni hivyo hivyo sehemu nyingine ya mwili. Na labda tu nikwambie swala la muonekano linaleta pia kujiamini, unajua yeah. Kwa hiyo kwenye saikolojia pia muonekano wako unakufanya unajiamini zaidi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa labda kuna matatizo watu wanatibiwa masuala ya sonona, depression, labda kwa sababu ya muonekano. Kwa hiyo swala hili lina mambo mapana sana. Na mtu mwingine labda maumbile yake labda ana tumbo kubwa au labda yuko hivi, inamfanya mpaka anashindwa kufanya kazi zake vizuri kwa sababu hajiamini. Yeah, na labda tu nikwambie watu wengi kwenye hii nchi na nchi zilizotuzunguka wanasafiri sana kwenda kufanya hizi huduma, kufuata hizi huduma nje ya nchi. Yeah. Na sisi kwa sababu Mloganzila nadhani umefika, ni hospitali mpya, ina miundombinu ya kisasa, inaita state of the art, na ina uwezo wa kuincorporate hizi huduma, kuzifanya sababu ya miundombinu. Kwa hiyo ni rahisi sana kuanzisha huduma kama hizi. Na kwa mfano hii camp ambayo tunaenda kuifanya, kambi maalum ya weka sawa muonekano, kushirikiana na daktari kutoka Mohak Robotics kule Indore nchini India, anaitwa Dr. Mohit Bhandari. Ni mtu ambaye tuna collaborate naye, lakini pia lengo letu sio kufanya tu kambi kama hivi ya kustukiza. Tuna mpango kazi ambao kufanya hizi operation iwe ni routine, tuwe tunazifanya mara kwa mara. Kwa tunatangaza, watu wanakuja. Kwa hiyo lengo ni kufanya hizi huduma ambazo watu walikuwa wanasafiri kwenda nje ya nchi, basi zifanyike hapa hapa.
Ukizungumzia kama ulivyotolea mfano kwenye ishu ya meno kuweka sawa si mbaya, lakini watu wameenda mbali zaidi, wanasema ishu za makalio, manyonyo, ndo mara nyingi wanaenda kufanya surgery za hivyo. Hapa pia zitakuwa ndo hizo ama tuona tofauti na hiyo na tumbo.
Sasa hizi unajua kuna kitu kinaitwa cosmetic surgery, kuna plastic surgery. Plastic surgery ni operation rekebishi. Kwa hiyo ina maeneo mawili. Ina kitu kinaitwa reconstructive surgery, yani operation rekebishi. Kwa mfano labda mtu anaweza kama ameungua moto. Unajua ukiungua moto ngozi unaweza ukashindwa hata mkono. Kwa mfano kama umeungua, nafikiri kumuona mtu ameungua moto usoni, uso unakuwa umeharibika kabisa. Kwa hiyo tusimrekebishe, tumwache tu. Unaweza ukachukua ngozi kwenye eneo lake labda la kalio au tumboni, ukachukua ngozi ukaitengeneza ukaiweka kwenye uso na akakaa vizuri. Kwa hiyo ni kurekebisha muonekano. Kama vile mtu ameungua, ameharibika uso, ameharibika maungio kwa sababu ya moto, unaweza ukachukua ngozi ukaiweka. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukaifanya katika sehemu yote ya mwili wako. Lakini kwenye hiyo part nyingine sasa ambayo inaitwa cosmetology ni kwa ajili ya urembo, muonekano mzuri. Kwa hiyo na ni kitu ambacho unajua huwezi kukataa kitu ambacho watu wanapenda. Bora tu usivunje sheria au kuondoa ile wanaita nini, kuleta dhana za labda kukiuka masuala ya maadili. Lakini kwenye nchi zilizoendelea ni vitu vya kawaida. Kuna vitu vingine ambavyo watu wanavifanya wanaviona ni vya, kwa mfano labda mtu mwingine anaweza akapaka rangi kwenye nywele ili isionekane mvi zake. Sawa, kuna muonekano mtu ambao anautaka aonekane. Hicho ni kitu ambavyo vinafanyika duniani. Na sisi kwa sababu tuna uwezo, tuna miundombinu na tuna wataalamu kama hivi, tunaanza kwa kufanya collaboration, kufanya ushirikiano, lakini wataalamu wetu ni wamesoma vizuri. Kwa mfano kwenye hospitali madaktari bingwa bobezi ni zaidi ya 90%. Ndio. Yaani wale madaktari wenye elimu ya ubingwa bobezi ni more than 90%. Yeah, kwa hiyo ni swala la muda, kwa sababu tunachotaka ni kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vinawapeleka watu nje ya nchi tunavifanya.
Nje huko mfanya.
Kwa mfano juzi tu tumemaliza kufanya camp ya kupandikiza figo. Nafikiri unajua figo. Na of course tunatumia utaratibu wa kisheria mzuri, sio kwamba eti mtu ananunua figo. Ni kwa sisi tunapandikiza watu figo kutokana na utaratibu uliowekwa na utaratibu ambao wanaufuata. Kwa hiyo kuna vyumba maalum hapa Mloganzila, ungepata nafasi ningekutembeza kule ghorofa ya 9 juu kabisa, kwenye kuna sehemu tumeitenga maalum, ina vyumba ambavyo ni ukiviona tu unajua hiki sio chumba cha kawaida. Utaingia, vina sensa, vina milango ya chuma ambayo ina isolate, kwa mtu ambaye anafanyiwa upandikizaji hawezi kupata maambukizi. Hata hewa inavyoingia kwenye ile nyumba, kwenye ile hicho chumba, yani hewa ya ndani haiwezi kuingia nje, haiwezi kuingia ndani. Kuna teknolojia ya hali ya juu kabisa.
Hali ya juu.
Kwa hiyo sio kwamba tunafanya fanya tu kaka, tumejipanga kabisa. Tumejipanga na ni level za kimataifa kabisa.
So hizi tunazozungumza za nani na matiti zitafanyika pia hapa.
Ya, sasa ndio nilikuwa nakuja huko kwamba muonekano mwingine anaweza kaona labda maziwa labda ni makubwa sana, anataka kuyapunguza. Unaona? Kwa mfano kuna kitu kingine tunaita kwa mfano labda mami makeover. Unajua labda mama ambaye amezaa labda watoto 6, watu wa Afrika tunazaa watoto wengi. Mama akishazaa anatamani naye kurudi.
Nani yake kidogo.
Sio kwamba baba akishazaa baba kwa sababu watoto wamenyonya labda maziwa yamedondoka au mwili umekaa ovyo ovyo, anaweza kuna kitu kinaitwa mommy makeover. Makeover. Yaani mama ameshajifungua mara kadhaa, sasa anataka kurudi katika muonekano wa kawaida. Unaona? Kwa hiyo
Unajua nje mmeshafanya research kadhaa kuangalia gharama zikoje nje na hapa gharama zitakuwaje compare.
nadhani sasa kwa sababu inategemea ni aina gani ya operation. Kwa hiyo hizo gharama zina vary, zina vary kutokana na aina gani ya operation. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu tutakufanyia operation kwa gharama hiyo wakati, kwa sababu haya mambo yanatofautiana, kuna baadhi ya vitu vinahitaji vifaa fulani tofauti na vingine, kwa hakuna gharama ya moja kwa moja, lakini ni gharama chini kwa asilimia nzuri tu ukikompea na kule nje ya nchi.
Before kuja na hii kambi, mimi nadhani kuna namna yoyote mliona kuna push ya nje inataka hii huduma ya hizo surgeries za namna hiyo bila shaka.
Labda nikuambie, unajua sisi tuna deal na wagonjwa. Kwa hiyo tunaona kuna watu, kuna huduma wanazihitaji. Kwa hiyo tuliona kuna uhitaji, ndio maana tukaanzisha huduma. Kwa sababu hao watu, unajua masuala ya maisha, kwa mfano swala la cosmetics, la kubadilisha muonekano au kufanya muonekano uwe mzuri zaidi, ni swala ambalo sio kwamba usipofanya sio kwamba unakufa. Lakini swala kama figo ni kwamba usipofanya inaweza ikahatarisha maisha yako. Kwa hiyo watu wanakuwa katika ile hali tunaita desperation, kwamba anakuwa ni kufa na kupona. Sasa tukaona kama sisi tuna miundombinu mizuri, kwa nini tusianzishe huduma na tunao wataalamu? Kwa hiyo kilichotusukuma ni hicho tu, kwamba tunataka kutoa zile huduma ambazo huko nyuma zilikuwa hazifanyiki. Na wenzetu wanafanya, baadhi ya nchi jirani wanafanya, kwa nini sisi tusifanye? Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilicho. Sio kwamba labda kilichotusukuma labda ni biashara. Hii ni taasisi ya serikali ambayo haifanyi kwa biashara, ni huduma, ni service.
So far baada ya tangazo reaction ikoje?
Yeah, wengi wanakuja na kama nilivyokuambia hatufanyi kwa kubahatisha. Mpaka ukiona kitu tunatangaza hatubahatishi. Tunakuwa tumefanya utafiti, tunajua tutafanya kiasi kadhaa na tutaweka ratiba, tutatengeneza plan, roadmap kwamba huku ndo tunakoelekea, tutakuwa tunafanya hii kwa kadiri ambavyo tunaona ile ratiba itanani. Lakini mbele ya safari tutakuwa tunafanya routinely tu. Nikisema routine maana ni kama operation nyingine tu ya kawaida. Yani kwamba sio lazima kusubiri kambi. Lakini hiyo sasa ni baada ya kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinahitajika kinakuwa kwenye stock na tunakuwa tumeweka utaratibu mzuri.
Wale ambao wanapandikiza labda makalio ama kuongeza shape ionekane vizuri au labda ni matiti, tafsiri kwamba kuna sehemu mnachukua nyama ama kuna
Oh. Sawa, sasa unajua hivi vitu pia vinafanyika kitaalamu. Unajua mteja anapotaka kitu chake anakuja na hisia zake, lakini daktari wa upasuaji wa plastic yeye ana paramita zake, anajua nikipunguza hapa, nikiweka hapa haitaleta shida, yani muonekano utakuwa ni ule ambao ni standard. Kuna mtu anakuja anakuambia mimi nataka hivi, lakini unamwambia hapana, hapa hauwezi kuweka hivi.
Kwa mfano nitakupa mfano mdogo. Kuna kitu kinaitwa liposuction. Liposuction ni kufyonza mafuta. Kuna kitu wanaita 360 degree liposuction, wanafyonza mafuta. Kuna watu wana maumbile makubwa, unakuta hapa katikati mnene sana, mafuta mengi.
Mm. Mm.
Kwa wale anakwambia mimi nataka labda niongezeke huku lakini na mafuta yapungue. Sasa wewe kitaalamu unajua nikiondoa tu mafuta ya kwenye tumbo huku nyuma kutaonekana vizuri. Kwa sio lazima kuna kitu unaweza ukamfanyia alafu asiwe na haja ya kufanya kitu kingine.
Mm. Ah, okay.
Kwa mfano labda muonekano wa huku nyuma unaweza ukawa kawaida kama utaondoa mafuta ya kwenye tumbo tu bila hata kuongeza huku nyuma. Lakini kama unataka kuongeza, actually unatumia hayo hayo mafuta ambayo unayatoa tumboni, hayo hayo ndio unaweka huko nyuma.
Ah,
Sio kwamba labda unachukua kitu kingine, hapana.
okay.
Kwa ni tishu za mwili wake zenyewe unazihamisha tu kutoka sehemu moja kuweka sehemu nyingine, basi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hakuna complication, hakuna madhara, hakuna, kunaweza kuwa kuna complication chache za kawaida tu za upasuaji. Nafikiri unajua hata uking'oa jino unaweza kupata complication, lakini kwa maana eti kitu kikubwa labda mtu aharibike, hapana, hapana, sio hivyo.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa kujibu swali lako ni kwamba wana labda wakitoa mafuta hapa kwenye tumbo, basi wanaweza kuyaweka kwenye yale yale ambayo wametoa huku wanaweka huku, na muda wakitoa kwenye tumbo wakiona huku kumekaa sawa, wanaacha.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana sio kwamba mtu akisema tunaenda kukuza matiti, no, na anapimwa, kuna vitu vingi anaangaliwa.
Mm.
Sio kama unavyoenda kununua nyama buchani, hapana.
Mm.
Kuna vitu tunaangalia, tunakushauri, alafu hivyo.
Asante sana Dr.
Karibu sana, nashukuru sana, karibu sana, asante sana.
Hongereni sana kwa kazi.